Na mtazamaji, kando na hayo ni kuwa pia Rais Uhuru Kenyatta leo alasiri aliungana na viongozi wengine wa nchi na serikali mjini Addis Ababa kwa hafla ya kuapishwa kwa waziri mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Ali. Waziri Mkuu Abiy Ahmed Ali alichaguliwa kwa kipindi cha pili cha miaka 5 mwezi Julai baada ya chama chake cha Prosperity kushinda viti 410 katika bunge la nchi hiyo lenye jumla ya viti 436. Katika ujumbe wake wa pongezi, Rais Kenyatta alimhakikishia waziri mkuu huyo kwamba Kenya itaendelea kushirikiana na Ethiopia kwa minajili ya amani na udhabiti katika kanda hii.